Promover TV, a home of testimonies.
Leo tunaangazia kitabu cha Henoko. Henoko ni mmoja kati ya watu ambao wanatajwa kwenye Biblia kwamba hakufa bali alitwaliwa. Lakini pia kuna maandiko mbalimbali ya vitabu ambavyo vinaaminika kuwa ni vya Henoko, vinavyoelezea siri mbalimbali ambazo alizieleza, maono ambayo aliyaona, kwa sababu inaaminika kwamba Henoko alikuwa ni mtu ambaye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafata mapenzi ya Mungu, walimpendeza Mungu, na hivyo Mungu akaamua kuwaondoa kati ya wanadamu. Sasa leo tunaanza kuangazia moja kati ya vitabu vya Henoko ambacho kimeweza kutufikia hapa Promover TV. Tuweze kukiona, tukisome kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho. Nasi tutakuletea kama ambavyo kimeandikwa. Kwa nini Henoko siyo kitabu kilichoorodheshwa miongoni mwa vitabu vitakatifu vya Biblia? Je, kuna siri gani katika hilo? Kuna ubaya wowote ama chanzo hasa ni nini? Pengine unaweza ukapata majibu iwapo utafuatilia kitabu hiki cha kwanza cha Henoko. Nikualike sana sasa tuweze kugundua kile ambacho kimeandikwa katika kitabu hiki cha Henoko. Na katika kitabu hiki cha kwanza cha Henoko, ikiwa ni toleo ama tafsiri ya Kiingereza ambayo imeandikwa na marehemu George H. Scott, ambayo ilitafsiriwa na kuhaririwa mnamo mwaka 1882. Ingawa Wakristo pia walihifadhi baadhi ya maandishi ambayo inaaminika yaliandikwa na Henoko mwenyewe. Henoko tunayemzungumzia hapa ni yule ambaye ametajwa katika kitabu cha Mwanzo, ambapo inaelezwa kuhusu Henoko mwana wa Metusela. Lakini pia amezungumziwa katika Agano Jipya kwenye kitabu cha Waebrania, akitajwa kama mtu mwenye imani aliyetwaliwa na Mungu. Kwa hiyo leo tutaangazia chapisho hili la kitabu cha Henoko. Pengine pia wewe unafahamu baadhi kumuhusu huyu Henoko, ama umesikia, umehadisiwa. Unaweza ukatueleza hapo kwenye comment unafahamu nini kuhusu hiki kitabu. Kitabu hiki cha Henoko ambacho tunakiangazia katika siku ya leo pia kina matoleo mengine mengi ama machapisho mengine mengi, lakini ukiwa kama mwanafunzi ama unahitaji kufahamu machimbuko mengi ama historia ya Henoko, tunakushauri sana uweze kusoma hiki kitabu ama usikilize mwanzo mwisho, kwa sababu leo sisi tutakusomea hiki kitabu. Wasomi wengi wameandika kuhusu hiki kitabu cha Henoko, na swali likibakia kuwa je, Henoko anapaswa kuwa sehemu ya maandiko matakatifu? Lakini pia je, ilikuwa kosa kukitenga kitabu hiki kutoka katika kanuni za Kikristo pamoja na maandiko matakatifu? Hayo yamebaki kuwa maswali na mabishano miongoni mwa wasomi mbalimbali. Ni wazi kwamba kitabu hiki ni muhimu kwa kuelewa baadhi ya dhana muhimu ambazo ziliathiri akili hasa ya Wayahudi wa kale. Kama nilivyokueleza kwamba vipo vitabu vingi vya Henoko, lakini kwa ujumla vinarejea katika kitabu hiki cha kwanza cha Henoko cha Kiyahudi ambacho tutakiangazia katika siku ya leo. Ingawa maandiko haya ama kitabu hiki inaelezwa kwamba kimeandikwa na Henoko, lakini pia tukumbuke ama tuweke wazi kwamba ni kazi ya waandishi wengi, si kazi ya mwandishi mmoja. Na kama nilivyokueleza kwamba yako matoleo mengine mengi, na yote inaelezwa ama inasadikiwa kwamba ni maandishi ya Henoko ambayo yaliwekwa hakiba, yakahaririwa ama yaliyowekwa na Wakristo wa zamani. Wengi wa wahariri na waandishi wa baadaye walichangia sana kuelekea katika kile ambacho leo tunacho hapa kinachoitwa kitabu cha Henoko, the Book of Enoch. Vitabu viwili vya kwanza vya Henoko viliandikwa katika karne ya tatu, lakini pia karne ya kwanza na sehemu fulani ziliandikwa baadaye kidogo, lakini hiki ambacho tunakiangazia katika siku ya leo ni kile ambacho ni miongoni mwa vile vilivyoandikwa katika karne ya tatu.
Tunapokwenda kusoma kitabu hiki ama kusikiliza, wewe ambaye unasikiliza na kutazama kupitia Promover TV, ningependa utambue kwamba kitabu hiki kina sura nyingi tu, na kati ya sura hizo, sura ya kwanza hadi sura ya 36, hiyo inaelezea kuhusu walinzi. Sehemu hii inaeleza kuhusu upotevu wa mwanadamu na malaika walioanguka na hukumu ya mwisho ya Mungu. Lakini kwenye mlango wa kwanza hadi wa 5 ni utangulizi ambao unaelezea kuhusu baraka za Henoko, baraka ambayo inapitishwa kwa wote wenye haki. Lakini tukisoma kuanzia mlango wa 6 hadi 36 unazungumzia juu ya malaika wakuu 7, viumbe wa kimalaika, malaika walioanguka ambao wanaitwa wana wa Mungu, kama vile ambavyo imeandikwa pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Ukisoma zaidi hapo utafahamu. Walinzi walio macho, malaika waasi waliofisidi wanadamu kupitia uasherati pamoja na uchawi. Hapo tutaona jinsi ambavyo Henoko anawaombea walinzi hao wanaoitwa pia Wanefili. Lakini pia tutaangazia katika sura ya 37 hadi 71 ambayo hii ina kichwa cha habari kinachoitwa mifano. Sura hii ya 37 hadi 71 inazungumzia juu ya malaika na hukumu. Mifano ya Henoko inanukuu sala za mbinguni, inatoa maneno mbalimbali ya hekima, lakini pia inaeleza jinsi malaika na wanadamu walivyoshirikiana na inasimulia maono ya paradiso. Sehemu hii pia inaelezea kuhusu sura ya mwanadamu, mwana wa Adam, sura ya Masihi, ambayo ni muhimu sana kama msingi wa Agano Jipya. Tutaangazia pia sura ya 72 hadi 82 ambayo hii inazungumzia kuhusu majumba, ama unaweza ukaeleza majengo, ama unaweza ukaita viambazi vya mbinguni. Katika sehemu hii pia inajadili kuhusu jua, mwezi, nyota na kalenda ya jua. Enoko anaonya Metusela kwamba wanadamu hatimaye wanapotosha kalenda katika siku za mwisho, pamoja na mpangilio mzima wa nyakati ambao utavurugwa pamoja na vinuru vya mbinguni ambavyo pia vitaathiriwa na ufisadi huu. Lakini pia tutaangazia sura ya 83 hadi 90 ambayo hii inahusu ndoto. Katika sura hii Henoko anasimulia kuhusu ndoto kadhaa, akitia pia ndani kuhusu maono ya gharika ambayo ingeharibu ulimwengu. Anasimulia pia kuhusu historia ya ulimwengu. Historia ya ulimwengu kutoka enzi ya Adam hadi hukumu ya mwisho, ambapo hapo alikuwa akieleza kwa mtindo wa mafumbo. Wakati fulani pia sura hii inaitwa Ufunuo wa Mnyama kwa sababu imeelezwa kama ile iliyoelezewa katika kile kitabu cha Danieli katika Biblia Takatifu. Lakini pia tutaona sura ya 92 hadi ya 105 ambayo hii ni ya mwisho kabisa. Inaeleza kuhusu barua ama waraka wa Enoko. Sawa na dhana ya wosia na agano la mwisho, sehemu hii inaangazia baraka za wenye haki na ole za wenye dhambi. Katika sehemu hii, wenye haki wanahimizwa kustahimili kabla ya hukumu kuja. Henoko anatabiri majuma 10 ambapo uovu na uharibifu utastawi duniani, lakini mwishowe haki itashinda. Hizo ndiyo sura ambazo tutaziangazia katika kitabu hiki cha kwanza cha Kiyahudi cha Enoko, kuanzia sura ya kwanza hadi ile ya 105. Karibu sasa uweze kufuatilia na uweze kufahamu kwa undani zaidi, na kama ambavyo nimekwambia, sisi tutakisimulia kama ambavyo kimeandikwa, lakini itabaki kwako sasa kuweza kufahamu. Je, siri ambazo zimeandikwa kwenye kitabu hiki zina athari ama faida gani katika maisha yako ya kiroho? Nina hakika utafahamu mengi sana ambayo uliyasikia ama ulihadisiwa kuhusu kitabu hiki. Leo tuko nacho hapa na tuko tayari kukisoma kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya mwisho.
Lakini pia kama kutakuwa na matoleo mengine kwa neema ya Mungu tutakuletea. Lakini leo tuko na hili toleo la kwanza la kitabu cha Kiyahudi cha Henoko. Karibu sana. Hii ni Promover TV, nami ni Jacktan Msafiri. Kumbuka pia unaweza ukapata shuhuda na simulizi nyingine nyingi ambazo zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina hilo la Promover TV. Kwa mawasiliano zaidi, ushauri, mapendekezo, tutafute katika barua pepe ama email hii ambayo inafahamika kama promova160@gmail.com, promova160@gmail.com. Karibu sana. Tutasimulia kitabu hiki kwa njia ya sauti. Utakuwa ukisikia sauti tukisoma sura moja baada ya nyingine. Utasikia sauti yangu mimi Jacktan Msafiri, lakini pia utasikia sauti yake Eric Audax, ambapo pia na yeye atasoma baadhi ya sura zinazopatikana katika kitabu hiki cha Henoko. Karibu sana, tuongozane, ubarikiwe sana. Hakikisha pia unasambaza kwa watu wengine wengi ili tuweze kubarikiwa wote. Asante, karibu. Kitabu cha kwanza cha Enoko, sura ya kwanza mstari wa kwanza. Maneno ya baraka ya Henoko, ambayo kwa hayo alibariki wateule na waadilifu, ambao watakuwepo siku ya dhiki, wakati waovu na waovu wote wataondolewa. Mstari wa pili. Ndipo akajibu akasema, Henoko, mtu mwenye haki, ambaye macho yake yalifunguliwa na Mungu, hata akaona maono matakatifu mbinguni, ambayo malaika walinionyesha. Na kutoka kwao nikasikia kila kitu, na nilijua nilichokiona, lakini si kwa ajili ya kizazi hiki, bali kwa ajili ya vizazi vilivyo mbali vitakavyokuja. Mstari wa tatu. Kuhusu wateule nilizungumza na kuzungumza juu yao na mtakatifu na mkuu, ambaye atakuja kutoka katika makao yake, Mungu wa ulimwengu. Mstari wa 4. Na kutoka huko atakwenda juu ya mlima Sinai na kuonekana pamoja na majeshi yake, na kuonekana katika nguvu za uwezo wake kutoka mbinguni. Mstari wa 5. Na wote wataogopa, na walinzi watatetemeka, na hofu kuu na hofu itawashika hata miisho ya dunia. Mstari wa 6. Na milima iliyoinuka itatikisika, na vilima virefu vitashushwa na kuyeyuka kama nta mbele ya mwali wa moto. Mstari wa 7. Na dunia itazama, na kila kitu kilichomo juu ya ardhi kitaharibiwa, na kutakuwa na hukumu juu ya kila kitu na juu ya wote wenye haki. Mstari wa 8. Bali mwenye haki atawapa amani na kuwalinda waovu wateule, na rehema itakaa nao, na wote watakuwa na Mungu, na watafanikiwa na kubarikiwa, na nuru ya Mungu itawaangazia. Mstari wa 9. Na tazama, anakuja pamoja na maelfu ya watakatifu ili kuwahukumu na kuwaangamiza waovu na kuwahukumu wote wenye mwili kwa ajili ya mambo yote ambayo wenye dhambi na waovu wamefanya na kumtenda. Sura ya pili mstari wa kwanza. Nikayaona yote yaliyofanyika mbinguni, jinsi mianga iliyo mbinguni haiondoki katika mapito yake, hata huondoka kila moja na kupanga kila kitu kwa wakati wake, wala haviondoki wala njia zao sheria. Sura ya pili mstari wa pili. Tazameni nchi na kuyatazama yanayotendeka juu yake, tangu wakati wa kwanza hata mwisho, jinsi kazi ya Mungu isiyo na kasoro katika kuonekana. Mstari wa tatu. Tazama wakati wa kiangazi na wakati wa baridi, jinsi dunia yote inavyojaa maji na mawingu na umande na mvua hukaa juu yake, miti ambayo majani yake hayakatishwi bali hudumu, na ile kuu tangu miaka miwili hadi mitatu hata huo mpya. Sura ya tatu mstari wa kwanza. Nikatazama nikaona jinsi miti yote ilivyokuwa kana kwamba imenyauka, Na majani yake yote yameng'olewa isipokuwa 14. Sura ya 4 mstari wa kwanza. Na tena niliona siku za kiangazi, jinsi jua lilivyo juu yake, yani dunia, kinyume chake. Lakini mnatafuta mahali penye baridi na kivuli, kwa sababu joto la jua, na ardhi pia inawaka joto kali, lakini huwezi kukanyaga ardhi au juu ya mwamba kwa sababu ya joto lake. Sura ya 5 mstari wa kwanza. Nikaona jinsi miti inavyojifunika ubichi wa majani na kuzaa matunda. Lakini angalieni ninyi haya yote, mjifunze jinsi yeye aishie milele amewafanyia haya yote. Mstari wa pili. Jinsi kazi zake zilivyo mbele zake katika kila mwaka unaokuja, na kazi zake zote zinamtumikia na hazibadiliki, bali kama Mungu alivyoagiza ndivyo kila kitu hutukia. Mstari wa 3. Natazama jinsi bahari na mito inavyokamilisha kazi yake. Mstari wa 4. Lakini ninyi hamkustahimili wala hamkufanya amri ya Bwana, bali mmeasi na kuutukana ukuu wake. Mstari wa 5. Na kwa ajili ya hayo utalaani siku zote, na miaka ya maisha yako itapotea. Laana ya milele itaongezeka, wala hamtapata rehema. Siku hiyo mtatoa amani yenu iwe laana ya milele kwa wote wenye haki, nao watalaani ninyi kwa kuwa wenye dhambi ninyi pamoja na wakosaji. Mstari wa 7. Bali kwa wateule kutakuwa na nuru na furaha na amani, nao watarithi nchi, bali kwao wenye mwovu kutakuwa na laana. Mstari wa 8. Hapo ndipo hekima itatolewa kwa wateule, na wote wataishi na hawataendelea kutenda dhambi, si kwa uovu wala kwa kiburi, lakini wale walio na hekima ndani yao watakuwa wanyenyekevu bila kuendelea kufanya dhambi. Mstari wa 9. Nao hawataadhibiwa siku zote za maisha yao, wala hawatakufa kwa tauni wala kwa hukumu za ghadhabu, bali hesabu ya siku za maisha yao itatimizwa, na maisha yao yatazeeka kwa amani. Miaka ya furaha yao itakuwa mingi katika furaha na amani ya milele kwa siku zote za maisha yao. Sura ya 6 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya wanadamu kuzidi siku zile, binti wazuri wazuri walizaliwa kwao. Mstari wa 2. Na malaika wana wa mbinguni wakawaona na wakawatamani, wakaambiana, tazama, tutajichagulia wake katika wana wa watu na tutajizalia watoto. Mstari wa 3. Na Semiaza ambaye alikuwa kiongozi wao akawaambia, ninachelea msije mtakuwa tayari kufanya kitendo hiki na mimi peke yangu. Mstari wa 4. Ndipo wote wakamjibu wakasema, sisi sote tutaapa na tutajifunga wenyewe kwa wenyewe kwa laana, kwamba hatutaacha mpango huu, lakini tutaufanya mpango huu. Mstari wa 5. Kisha waliapa wote pamoja na wakafungamana kwa laana, na walikuwa 200. Mstari wa 6. Wakateremka ardhi ulio kilele cha mlima Hermoni, nao wakauita mlima Hermoni kwa sababu walikuwa wameapa juu yake na kujifunga wenyewe kwa wenyewe kwa laana. Mstari wa 7. Na haya ndiyo majina ya viongozi wao: Shemiaza ambaye alikuwa kiongozi wao, Uraki Baramel, Akbel, Tamiel, Ramueli, Danieli, Ezekiel, Sarakujel, Asael, Armes, Batrael, Anan, Samjerel, Sakurelel, Samselel, Sarakuyael, Arajizal. Hao ndio viongozi wale malaika 200, na wengine wote walikuwa pamoja nao. Sura ya 7 mstari wa kwanza. Wakajitwalia wake zao, na kila mmoja akajichagulia mmoja. Wakaanza kuwatembelea, wakachanganyikiwa nao, Wakawafundisha hirizi na mazingaombwe, na wakawafundisha ukataji wa mizizi na misitu. Mstari wa 2, wakapata mimba wakazaa majitu makubwa ambayo kimo chao kilikuwa ninyi na enzi. Mstari wa 3, hawa walikula mali zote za wanadamu mpaka watu wakashindwa kujikimu. Mstari wa 4, na majitu yaliwaendea watu ili wawale. Mstari wa 5, wakaanza kutenda dhambi juu ya ndege na wanyama na vitambaavyo na samaki, wakala nyama yao wenyewe kwa wenyewe na kuinywa damu yake. Mstari wa 6, kisha ardhi ikawalalamikia madhalimu na uovu wote ambao ulikuwa umefanywa juu ya dunia. Sura ya 8 mstari wa 1. Na Azazel aliwafunza wanadamu kutengeneza panga na visu na ngao na nguo za chuma, na akawafunza kuona yaliyo nyuma yao na kazi zao za usanii, bangili na mapambo na matumizi ya zumaridi na kujipamba, nyusi za macho na vitu vipendwa zaidi na vilivyo bora kabisa, na vitu vyote vya kutia rangi na madini ya ardhini. Mstari wa 2, kukawa na uovu mwingi na uasherati mwingi, wakatenda dhambi na njia zao zote zikaharibika. Mstari wa 3, Amidhak aliwafunza waganga wote na wakata mizizi, Alimaros kulegeza maagano, Barhal wanajimu, Kokabel ishara, na Tamel alifundisha unajimu, na Asradel alifundisha kozi ya mwezi. Mstari wa 4, na katika maangamizo ya watu walipiga kelele na sauti zao zikafika mbinguni. Sura ya 9 mstari wa 1. Kisha Mikaeli na Jibril na Surjan na Urjan wakatazama kutoka mbinguni na wakaona kiasi kikubwa cha damu iliyomwagika juu ya ardhi na uovu wote ambao ulikuwa umefanywa juu ya dunia. Mstari wa 2, wakasemezana wao kwa wao, dunia tupu inasikika tena sauti ya vilio vyao ya wanadamu hadi kwenye milango ya mbingu. Mstari wa 3, na sasa kwenu enyi watakatifu wa mbinguni, zilieni nafsi za wanadamu, mkisema, tuwekeni hukumu mbele zake aliye juu. Mstari wa 4, wakamwambia Bwana wao mfalme, Ee Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, kiti cha enzi yako kiko katika vizazi vyote vya ulimwengu, na jina lako takatifu na tukufu kati ya vizazi vyote vya ulimwengu. Vizazi vyote vya ulimwengu, wewe sana barikiwa na kusifiwa. Mstari wa 5, umevifanya vitu vyote na uwezo wote u pamoja nawe. Vitu vyote viko wazi mbele yako na kufunuliwa, na unaona vitu vyote na hakuna kinachoweza kukuficha. Mstari wa 6, basi angalieni alivyofanya Azazel, jinsi alivyofundisha maovu yote yaliyo duniani, na akadhihirisha siri za ulimwengu zilizo tayari mbinguni. Mstari wa 7, na Semiaza kwake amempa mamlaka ya kuwa mkuu wa washirika wake, ametoa majumuisho yanayojulikana. Mstari wa 8, nao wamekwenda pamoja kwa binti za wanadamu na kulala nao na wanawake hao na kujitia unajisi na kuwafunulia dhambi hizi. Mstari wa 9, na hao wanawake wakazaa majitu, na kwa hayo dunia yote imejaa damu na uovu. Mstari wa 10, na sasa tazama, roho zilizokufa zinalia na kuomboleza kwenye malango ya mbinguni, na kuugua kwao kuna paa, na hawawezi kuepuka uovu unaofanywa duniani. Mstari wa 11, na unajua kila kitu kabla hakijatokea, na wewe ulijua hili na bado unafahamu, usiseme nasi. Tutafanya nini kuhusiana na hili? Sura ya 10 mstari wa 1. Kisha aliye juu sana, aliye mkuu na mtakatifu, akanena na akamtuma Asjarajul kwa mwana wa Lameki na kumwambia. Mstari wa 2, mwambie kwa jina langu, jifiche, na kumfunulia mwisho utakaokuja, kwa maana dunia yote itaharibiwa na maji ya gharika iko karibu kuja juu ya dunia yote, na kile kilicho juu yake kitaharibiwa. Mstari wa 3. Basi sasa umwambie apate kuokoka na wazao wake wakae juu ya dunia yote. Mstari wa 4. Na tena Bwana akanena na Rufael akisema, mfunge Azazel mikono na miguu, umtie gizani, fungua mahali katika jangwa lililoko Dudael, umweke huko. Mstari wa 5. Na mlaze juu yake miamba iliyochongoka, na mfunike giza ili abakie humo milele, na mfunike uso wake asione nuru. Mstari wa 6. Na siku ile juu ya hukumu atatupwa motoni. Mstari wa 7. Na iponye dunia ambayo malaika wameitia unajis, na kutangaza uponyaji wa dunia, kwamba nitaiponya, na kwamba si wanadamu wote wataangamizwa kwa siri ya mambo yote ambayo walinzi wamesema na kuyafanya, waliwafundisha wana wao. Mstari wa 8. Na ardhi yote ikatiwa unajisi kwa mfano wa matendo ya Azazel, kwake yeye zambi zote. Mstari wa 9. Na Mungu akamwambia Jibril, nenda dhidi ya wana haramu na waliotupwa, na dhidi ya wana wa zinaa, na uangamize wana wa zinaa na wana wa walinzi kutoka kwa wanadamu. Watoe nje na wafungue, ili waharibuane wao kwa wao kwa kuua, kwa maana siku zao hazitakuwa nyingi. Mstari wa 10. Na wote watakuombeni, lakini baba zao hawatawawekea chochote, ijapokuwa wanataraji maisha milele, na kwamba kila mmoja wao ataishi miaka 500. Mstari wa 11. Mungu akamwambia Mikaeli, mtangazie Shemiaza na wale walio pamoja naye ambao wamefungamana na wanawake, waangamizwe pamoja nao katika uchafu wao wote. Mstari wa 12. Wana wao wote watakapokuwa wameuana wao kwa wao, na wao watauawa, wameona kuangamizwa kwa wapendwa wao na kuwafunga chini ya vilima vya dunia kwa vizazi 70, mpaka siku ya hukumu yao na ya mwisho wao, hadi hukumu ya mwisho itakapopitishwa kwa milele yao. Mstari wa 13. Na siku zile wataongozwa kwenye shimo la moto, katika mateso na kifungo, watafungwa milele. Mstari wa 14. Kisha ataungua na kuangamizwa, watachomwa pamoja kuanzia sasa na kuendelea hadi mwisho wa vizazi vyote. Mstari wa 15. Na ziangamize nafsi zote za matamanio na wana wa walinzi, kwa sababu wamewadhulumu watu. Mstari wa 16. Kuharibu udhalimu wote kutoka kwa uso wa dunia, na matendo yote mabaya yatakoma, na mmea wa haki na uadilifu utaonekana, na matendo yatakuwa baraka. Haki na haki vitapandwa katika furaha milele. Mstari wa 17. Ndipo wenye haki wote watapiga goti, nao watakaa hai hata watakapozaa watoto 1000, nao watamaliza siku zote za ujana wao na sabato yao kwa amani. Mstari wa 18. Na katika siku hizo dunia yote itatendewa haki, na yote itapandwa miti, na itakuwa na baraka nyingi. Mstari wa 19. Na miti yote ya tamaa itapandwa juu yake, na mizabibu itapandwa juu yake. Mzabibu uliopandwa juu yake utazaa matunda kwa wingi. Na katika mbegu zote zilizopandwa juu yake kipimo kimoja kitazaa 10,000, na kipimo kimoja cha zaituni kitafanya mashinikizo 10 ya mafuta. Mstari wa 20. Na itakaseni ardhi kutokana na dhuluma yote na dhuluma zote na dhambi zote na uovu wote na uchafu wote unaozalishwa katika ardhi. Mstari wa 21. Na wanadamu wote watakuwa wenye haki, na mataifa yote wataniabudu kama Mungu, na bariki na wote wataabudu mimi. Mstari wa 22. Na dunia itasafishwa na uharibifu wote na dhambi zote na adhabu yote ya mateso yote, na sitaleta gharika tena juu yake.
kutoka kizazi hadi kizazi hata milele. Sura ya 11 mstari wa kwanza. Na katika siku zile nitafungua ghara za baraka zilizo mbinguni, ili nizishushe juu ya nchi, juu ya matendo. Mstari wa pili. Amani na uadilifu vitakuwa washirika katika siku zote za ulimwengu na katika vizazi vyote vya ulimwengu. Sura ya 12 mstari wa kwanza. Na kabla ya mambo hayo yote, Henoko alikuwa amefichwa, na hakuwa hata mmoja wa wana wa binadamu aliyejua mahali alipofichwa na mahali alipokuwa na yaliyompata. Mstari wa pili. Na matendo yake yote yalikuwa pamoja na watakatifu na walinzi katika siku zake. Mstari wa tatu. Na mimi Henoko nilikuwa nikimsifu Bwana mkuu, mfalme wa ulimwengu. Na tazama, walinzi wakaniita, Henoko mwandishi, na kuambia. Mstari wa 4. Enoko, wewe mwandishi wa haki, enenda ukawahubiri walinzi wa mbinguni, walioacha mbinguni juu na patakatifu na mahali pa milele, na kujitia unajisi na wanawake, na kutenda kama wana wa wanadamu wafanyavyo. Wamejitwalia wake zao na wametiwa unajisi katika uchafu mwingi juu ya ardhi. Mstari wa 5. Lakini katika ardhi hawatakuwa na amani wala msamaha wa dhambi, kwa maana hawatafurahia watoto wao. Mstari wa 6. Wataona mauaji ya wapendwa wao, na wataomboleza juu ya kuangamizwa kwa watoto wao, na wataomba dua milele, lakini rehema na amani hazitakuwa kwao. Sura ya 13 mstari wa kwanza. Henoko akaondoka akamwambia Azazel, hutakuwa na amani, hukumu kubwa imekuja juu yenu, naye yani Rufael atakufunga. Mstari wa pili. Na hakutakuwa kwenu nafuu na maombezi na rehema, kwa sababu mnayo kufundisha ukandamizaji, na kwa sababu ya matendo yote ya unyanyasaji, ukandamizaji na dhambi ambayo wewe ulionyesha kwa watoto wa watu. Mstari wa 3. Kisha nikaenda nikazungumza nao wote pamoja, na wote waliingiwa na hofu na tetemeko. Mstari wa 4. Nao wakaniomba niwaandikie maombi ya ukumbusho, ili kwa hayo wapate msamaha na kuyapeleka maombi yao ya ukumbusho mbinguni kwa Mungu. Mstari wa 5. Kwa maana tangu sasa hawakuweza kusema naye, wala hawakuweza kuinua macho yao kuelekea mbinguni, kutokana na aibu kwa ajili ya dhambi zao walizoadhibiwa. Mstari wa 6. Kisha nikaandika dua hii ya ukumbusho na nikaomba kwa kutaja nafsi zao na kila mmoja na matendo yao, na kwa ajili ya yale walioniomba, ili wapate msamaha na subira. Mstari wa 7. Kisha nikaenda nikaketi karibu na maji ya Dani katika Dani, ulio upande wa kuume wa upande wa jioni wa Hermoni. Nikasoma maombi yao ya ukumbusho hata nikalala usingizi. Mstari wa 8. Na tazama, ndoto ilinijia na maono yakaniangukia. Nikaona maono ya adhabu ili kuwaonyesha wana wa mbinguni na kuwakemea. Mstari wa 9. Basi nilipokuwa macho nikaenda kwao, nao walikuwa wameketi wamekusanyika wote wakiomboleza huko Ublesjaele, ulio kati ya Lebanoni na Seneseri, wakiwa wamefunika nyuso zao. Mstari wa 10. Nikawasimulia maono yote niliyoyaona usingizini. Nikaanza kusema maneno yale ya haki na kuwatukana walinzi wa mbinguni. Sura ya 14 mstari wa kwanza. Maandishi haya ni neno la haki na mawaidha ya walinzi, ambao ni tangu milele, kama mtakatifu na mkuu anavyoamuru katika ono hili. Mstari wa 2. Nikaona katika usingizi wangu yale nitakayoyasimulia sasa kwa ulimi wa nyama na kwa pumzi yangu, ambayo aliye mkuu amewapa vinywa vya watu ili wapate kuzungumza nao na kuelewa ndani ya mioyo yao. Mstari wa 3. Alivyoumba na kuwapa wanadamu uwezo wa kulifahamu neno la maarifa, ndivyo ameniumba na kunipa uwezo wa kuwakemea walinzi wana wa mbinguni. Mstari wa 4. Nimeandika dua yako, na katika maono yangu imenitokea hivi, ya kwamba haja yako haitakubaliwa siku zote za ulimwengu, na ya kuwa hukumu imepita juu yako, wala hutapewa neno lolote. Mstari wa 5. Na tangu sasa hutapanda mbinguni hata milele, na juu ya nchi imeamriwa watakufunga siku zote za dunia. Mstari wa 6. Lakini kabla ya haya mtakuwa mmeona uharibifu wa watoto wenu wapendwa, na hamtaweza kuwamiliki, lakini wataanguka mbele yenu kwa upanga. Mstari wa 7. Hamtapewa maombi yenu, wala hayatapewa nafasi zenu, na wakati mnapolia na kuomba hamuwezi kusema hata neno moja katika maandishi niliyoandika. Mstari wa 8. Na maono haya yakanitokea, tazama, mawingu katika maono yalinikaribisha, ukungu unanikaribisha, na mwendo wa nyota na umeme uliniendesha na kunisukuma, na pepo katika ono hilo zikanipa mbawa na kunifukuza. Wakaniinua juu mbinguni, nikaenda mpaka nikakaribia ukuta uliojengwa kwa fuele, na ulimi wa moto ukauzunguka, na ikaanza kunitia hofu. Mstari wa 10. Nikaingia katika ulimi wa moto, nikakaribia nyumba kubwa iliyojengwa kwa fuele, na kuta za nyumba hizi zilikuwa kama sakafu iliyopambwa na fuele, na msingi ulikuwa wa fuele. 11. Dari ilikuwa kama mwendo wa nyota na umeme, na makerubi wa moto walikuwa kati yao, na mbingu zao zilikuwa maji. 12. Moto wakao ulizingira kuta, na milango yake ikawa moto. 13. Nikaingia ndani ya nyumba hii, nayo ilikuwa ya moto kama moto, na baridi kama barafu, na wala hapakuwa na kitu cha kupendeza, wala hakikuwa na uhai ndani yake. Hofu ikanifunika na tetemeko lilinishika. 14. Na nilipokuwa nikitetemeka na kutetemeka, nilianguka kifudifudi, nikaona katika maono. 15. Na tazama, palikuwa na nyumba ya pili kubwa kuliko nyingine, ambayo milango yake yote ilifunguliwa mbele yangu, nayo ilijengwa kwa ulimi wa moto. 16. Na katika mambo yote ilitukuka kwa utukufu na fahari na ukubwa, hivyo kwamba siwezi kukuelezea utukufu wake na ukubwa wake. 17. Sakafu yake ilikuwa ya moto, na juu yake palikuwa na umeme na mwendo wa nyota, na dari yake pia palikuwa na miale ya moto. 18. Nikatazama nikaona ndani yake kiti cha enzi kirefu. Kuonekana kwake kulikuwa kama theluji nyeupe, na mzunguko wake kama jua kuangaza na sauti za makerubi. 19. Na kutoka chini ya kile kiti kikubwa cha enzi vikatoka vilio vya miale ya moto, na haikuwezekana kuitazama. 20. Na mwenye enzi kuu akaketi juu yake. Vazi lake liling'aa zaidi kuliko jua, na lilikuwa jeupe kuliko mvua ya mawe yoyote. 21. Hakuna hata mmoja wa malaika aliyeweza kuingia, wala mwili wowote kuutazama umbo la uso wake mkuu wa mtukufu. 22. Moto wa miale ya moto ulikuwa umemzunguka, na moto mkubwa ukasimama mbele yake, na hakuna hata mmoja wa wale waliokuwa karibu naye angeweza kumkaribia. 10,000 mara 10,000 walikuwa mbele yake, lakini hakuhitaji shauri lolote takatifu. 23. Watakatifu waliokuwa karibu naye hawakuondoka mchana wala usiku, wala hawakuondoka kwake. 24. Nami nilikuwa na utaji mrefu juu ya uso wangu, nikatetemeka Na Bwana akaniita kwa sauti yake mwenyewe, akaniambia, njoo hapa Enoko, na neno langu takatifu. 25. Akaniamsha, nikauendea mlango, lakini nikainamisha uso wangu chini. Sura ya 15 mstari wa kwanza. Naye akajibu na kusema nami kwa neno lake, sikiliza, wala usiogope Enoko, wewe mtu mwadilifu na mwandishi wa haki. Karibu hapa na kusikia maneno yangu. Mstari wa pili. Nendeni mkawaambie walinzi wa mbinguni waliowatuma ninyi, mwombe kwa ajili yao. Mstari wa tatu. Mbona mmeziacha mbingu zilizo juu takatifu za milele, mkalala na wanawake na kujitia unajisi na binti za wanadamu, na kujitwalia wake zenu, na kujifanya wana wa dunia, na kuzaa majitu kama wana? Mstari wa 4. Mlipokuwa wa kiroho watakatifu, mna uzima wa milele, nyie mnajitia unajisi kwa wanawake, na kwa damu ya nyama mmezaa watoto, na kutamani damu ya wanadamu, na kuzaa nyama na damu kama wanavyozaa wanaokufa na kuangamizwa. 5. Kwa hiyo nimewapa wake ili wawatie mimba. Tutaishia hapo. Tutaendelea katika sura nyingine zifuatazo. Usikose mwendelezo. Kitabu hiki cha kwanza cha Enoko kama kilivyoandikwa kinasimuliwa kwako nami Jacktan Msafiri. Unaweza ukanifuatilia pia katika Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Inaandikwa Promover, Promover TV. Ukiipata hakikisha unabonyeza neno subscribe na pia sambaza kwa wengine kadri uwezavyo, utabarikiwa sana. Unaweza ukawasiliana nasi katika mawasiliano haya. Namba za simu ni kujumlisha 255 766 294335 au kujumlisha 255 784 074 462. Ama unaweza ukatumia barua pepe ifuatayo, email promover160@gmail.com, yani promover160@gmail.com. Usisahau kusambaza ujumbe huu kwa wengine na utabarikiwa sana. Asante sana kwa kufuatilia. Tafadhali tukutane katika sehemu inayofuata. Uwe na siku njema.